Tukija kwenye uhalisia, DiamondPlatnumz ni dancer ama ni mwimbaji wa kawaida anacheza cheza ovyo?
Yaani sijakuelewa vizuri, hebu liweke vizuri hilo swali.
Umefundisha THT, we saw that, lakini pia umefanya na kazi na wasanii wengi, na tukija kwenye wasanii hao ambao tunao this time around ambao wako kwenye peak. Of course unapomtaja Alikiba, ukamtaja Diamond, ukamtaja Harmonize, ukamtaja Marioo na ukawataja wasanii wengine wote, uwezo wa DiamondPlatnumz watu wengi wanaohisi kama umekaa mpaka kwenye kudance na sio kuimba tu, lakini wewe kama dancer ambaye tunaamini ni teacher pia, ukiangalia uwezo wake wa kudance unaweka kwenye engo gani?
Uwezo wako wa kudance uko vizuri kwa sababu ukimaanisha ukiongelea swala la kudance ni kucheza, na kila mtu anaweza akacheza, umeelewa, kwa style anayoweza yeye. Ila pia kuna uchezaji wa step fulani, labda unataka kuijua step fulani ukajifundisha ile step, basi ukicheza ujue umeicheza, umekuwa mchezaji. Lakini pia ukimwongelea Diamond au ukimwongelea Alikiba, ukimwongelea Harmonize, ukiongelea hao wengine ulioongelea pia ni waimbaji.
Yes.
Maana kwenye hawataki kuwa madansa, wanatakiwa kuwa maperformer.
Maperformer.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti tayari kati ya madansa na maperformer.
Tofauti ya dansa na performer vitu viwili. Dansa hawezi kuwa performer.
Okay.
Ila mwimbaji anaweza kuwa, anatakiwa kuwa performer, hataki kuwa dansa. Kwa sababu dansa anatakiwa acheze nyuma ya mwimbaji. Umeelewa? Lakini yule mwimbaji yeye ndio awe perform pale. Aki include sasa uimbaji wake pamoja na dance aliyokuwa nayo. Maana yake anatakiwa aende acheze huko, acheze na audience aliyoiita. Umeelewa? Wale watu wamekuja pale kwa ajili yake, sio kwa ajili ya wale madansa. Ina maana yeye atakuwa acheze wakati huo anaimba, acheze na watazamaji wanaomtazama yeye, mashabiki zake, lakini pia aburudishe yeye kama yeye akiwa kati, lakini pia ajue kuna watu nyuma. Ina maana acheze nao pia hawa. Ina maana mtu anayejumuisha hivi vitu vyote vitatu ndio anakuwa performer.
Ah, okay.
Ndio maana nasema dansa kama dansa hawezi kuwa performer. Ya, ila ni dance. Yeye ni dancer, ni mchezaji. Umeelewa? Kuna show zao pia za madansa, kama mfano mashindano na nini, kila mtu ana create cha kwake. Wale mashabiki wamekuwa wamefuata dance tu pale. Kwa maana pale dancer anaweza akatengeneza uperformer yeye kwenye creativity tu ya dance. Wakamchagua mtu mmoja awe bado ana lead na wale na anacheza na watu, anakuja anacheza na wenzake. Muda huu huyu ana act kitu kingine, anaongeza sababu performer ni more dance, ni more than dance. Yani performer anazidisha, anazidi madansa hawa.
So it means kwamba mtu akisema huyu ni performer ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sometimes kuzidi hata madansa wenyewe.
Inatakiwa uwe hivyo. Yani sio uwezo mkubwa wa kudansi kama wanavyodansi madansa. Ni uwezo mkubwa wa kuunganisha, wewe ni coordinator, kuunganisha watu waliokuja kwenye show yako na ufanye kile wanachokihitaji, bado ukumbuke kuna watu nyuma natakiwa pia niende nao sawa. Na wapo wananisupport mimi. Maana unacheza na wale, unabaki wewe kuwa wewe muda huu, na afu muda huo pia ukumbuke kuna wengine. Maana unarudi pia unacheza na hawa, afu unaondoka nao unawaacha, unaenda mbele. Unacheza na wale. Maana kuna vitu vingi vinaingia hapo ili uwe performer.
Okay, twende kwa performer. DiamondPlatnumz kwa maana hiyo ni performer.
Ya, anajitahidi kwenda huko kwenye performer.
Bado hajafikia zile level zenyewe.
Ya, bado kwa sababu kuna vitu vingi vina yeye anaweza kwa nguvu aliyokuwa nayo, energy zile inamaanisha ya na passion aliyokuwa nayo anaelekea huko. Ukiongelea kama Diamond, yeye anatamani kuwa hivyo, anawishi awe ni mtu wa design hiyo ya kwamba awe performer. Lakini kuna vitu vinamwangusha kidogo, kuna vitu vinamwangusha. Nafikiri inawezekana hajavijua au anavijua labda havitaki, labda anavidharau, lakini mimi nafikiri ili uwe performer kama mtu Diamond au mwimbaji mwingine yoyote, anatakiwa kwanza awe na mtu anayeweza ku create, awe na dancer creator. Ni mtu ambaye huyu anadili na hawa ku create dance tu pamoja na
Mose Iyobo anafanya hiyo, lakini pale
Mose anatakiwa stick pale. Mose anaweza astiki kwa wale watu, lakini apatikane pia mtu anayeweza mwenye taaluma ya choreographer ya kumtengeneza performer. Kwa sababu unajua mwanamuziki, mwimbaji yeyote akiwa mwenyewe anatakiwa aperform bila hata madansa na watu waridhike.
Waone dance, waone kila kitu ambacho wakiona mkiwa wengi, hata wakiwa mwenyewe hataki kuonekana mapungufu.
Sasa
Tena inawezekana mtu akasema da, unaona Michael Jackson alikuwa na jopo wote wakina Sheremon alikuwa nyuma yake, si ndio? Lakini bado alistiki Michael pale.
alikuwa anasimama na kuwafanya watu washangilie, wa enjoy.
Fanya yeye. Sijui unaelewa, japo step zile zile. Lakini pia muda huo ndio performer yuko vile. Anaweza asicheze akafanya kichwa tu, the way anavyofanya kichwa ile ndio ni technique za performer. Unaweza usifanye kitu kikubwa kama cha dancer, lakini the way unajijua kuentertain kwamba sasa hivi nataka niwaunganishe wale waniangalie. Nataka sasa hivi niwafanye hawa pia waangalie dancers wangu. Watafanyaje waangalie dancers wako? Ina maana huwezi kuwa mbele wewe una perform pale unataka kuwa unaimba, unawaambia nyanyua mikono juu alafu wakaangalia madansa. Sijui unaelewa yake hapo, lakini kumbe unaweza ukafanya kitu mbele pale. Ukafanya kitu akakuona unarudi nyuma, hapo unakamata dansa au dansa moja akaja umempiga hapo umerudi. Yani unaanza kuonyesha madansa wako nafasi zao. Jamaa mtu anaanza kuona wana enjoy sasa the way mnavyofanya.
Ambacho alikuwa anakifanya sana Michael Jackson.
Yani ndio hiyo namaanisha maana perform. Maana kitu ambacho hakuna ni hiki kimoja kwamba kuna creator dancer pale ambaye Mose Iyobo, sawa kama ulivyosema, lakini pia kungetakiwa na apatikane choreographer ataiconnect sasa, yeye mwenye taaluma ya kumfanya mtu awe performer, atakayemfanya huyu mwimbaji awe performer, atoke ajue kucheza na watu, ajue movement za stage zikoje. Hii ni somo lingine la movement za stage.
Brother, unatupa mambo magumu, halafu mbongo apendi magumu. Sijui unalielewa.
Yeah.
Okay, twende straight kwenye unapokuja kwa upande wa Harmonize, tunaona pia akiwa anaimba kuna movement fulani hivi anazifanya. Tunamuingiza kwenye kundi gani? Ama ndo mbona kama una sita zaidi?
Na sita no si siti zaidi, ila nataka kuambia kwamba ni mfumo fulani watu wana pension ya kuwa performer. Sijui unaelewa.
Ila bado uwezo.
Ile yote mtu anahitaji kuwa performer, yani yaonekane akiingia fulani anaamsha jukwaa. Lakini unaweza usitumie nguvu nyingi kwenye kuamsha jukwaa.
Sawa sawa.
Yeah, usitumie nguvu, haitaki nguvu nyingi, nataka kujua tu, yani ufundishwe.
Hebu nikuulize in short, yani turahisishe mambo. Mwana Has_Billion najua pia nisingetamani sana kama natuzunguka natupa elimu nzito alafu sisi darasani ndo hatupendagi sana, unajua. Mwana Has_Billion ambaye anakutazama this time around na angetamani pia kulifahamu hili. Tanzania tuna mwanamuziki ambaye ni good performer.
Tanzania
Kichwa kinachemka Mwana Has_Billion.
kwa kweli, kwa hawa tunawafahamu,
Hata tusiwafahamu lakini wawepo.
sio wafahamu wapo,
Okay, kwa tunaowafahamu,
kwa tunawafahamu hakuna. Kwa sababu gani? Usije ukasema kwamba anaanza kumaanisha vibaya kwa kusema hiki, ila kuna watu hawafahamiki, ila maperformer. Ukiangalia miziki hiyo ya ukirudi kuangalia, kaangalia kwenye zile festival za miziki ya asili, kuna watu kule maperformer unawasikia, yani zinazofanyika makumbusho, zinafanyika nafasi pale, zinafanyika, yani ukienda kule utakutana na maperformer.
kwa kuna watu ambao sio maarufu wanafanya vizuri kuliko watu maarufu.
Performance anajua yani kucheza na jukwaa, kucheza yani kujijua yeye mwanamuziki sasa natakiwa afanye hivi muda huu, muda huu nitakuwa kiingia hiki, muda huu kitu, anajua. Wapo watu wa design hiyo, lakini ndio hivyo hawatambuliki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.